Samueli wa kwanza mlango wa 17. Amen. Kuanzia 20 mpaka 54. Bwana asifiwe. Nataka nisome maandiko machache, lakini nitajaribu kueleza pale pote ambapo nimepazungumza. Tuende moja kwa moja mpaka kwa mstari wa 40. Amen. Tumefika pale mstari wa 40 ndio tutaanza kusoma. Samueli wa kwanza 17 20 mpaka 54, lakini wacha tuanze kusoma 40. Amen. Nataka tukaweze kujifunza kuhusu kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Kumtegemea Bwana asifiwe. Biblia inasema akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kama Biblia ni lako, underline huu mstari wa 45. 46 inasema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Wapendwa, habari za Daudi na habari za Goliathi ni habari ambazo ziko masikioni mwetu sana, ya kwamba kulitokea taifa la Wafilisti waliokuwa wana majeshi ambao walikuwa ni tishio kubwa kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo wakati wa utawala wa Sauli, wana wa Israeli walikuwa wanakosa amani kwa sababu ya Wafilisti ambao waliinuka na watu waliokuwa na nguvu sana kuwaliko, wakawa wanasimama juu pale kilimani, na wale majeshi ya Israeli wanasimama juu pale kilimani, wanatukanwa na miungu yao inatukanwa kwa sababu.
Ya wale wanajeshi wa Filisti walivyo na nguvu, na wakati wowote Wafilisti watakapowaona, watakapoonekana na Waisraeli, Wafilisti wote au wale Waisraeli wote hunyauka. Bwana asifiwe, na kukimbia na kwenda kujificha. Amen. Na kulikuwa na bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kama Goliathi wa Gathi. Bwana asifiwe. Aliyekuwa ni mkubwa, ni mrefu mikono 5. Bwana asifiwe. Ni mpana, ambaye alikuwa ana ujuzi wa kupigana sana vita. Kwa hivyo wakati wowote angesimama na kuanza kuongea kwa ukali na kuanza kutukana, wana wote wa Israeli wangeanza kutoroka na kujificha kwa sababu ya ubabe na ukubwa wa Goliathi. Amen. Kwa hivyo kukatokea neema. Amen. Kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Daudi, kijana mdogo, mtoto wa Yese. Amen. Alikuwa huko msituni kwa ajili ya kutunza mifugo ya baba yake Yese. Mtumishi wa Mungu Yese akamwita mtoto wake Daudi, akamtuma ili aende kule kambini akawaone watoto wake, ndugu zake, watoto wa Yese wengine watatu waliokuwa ni wanajeshi ambao wanapigana kinyume na jeshi la Wafilisti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakupatia chakula mwanangu, ili uende kule ukawaone ndugu zako wanaendeleaje, uje unipatie habari. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi akachukua ule mzigo akaenda. Alipofika pale, akafika sawasawa na vile vita. Bwana asifiwe. Akafika sawasawa na Goliathi amesimama ng'ambo hii, na Waisraeli wamesimama ng'ambo ile, na Goliathi anaanza kutukana, Goliathi anaanza kuwagombeza, Goliathi anaanza kuwarushia mishale ya maneno ya kuwaumiza na kuwaudhi na kutukana miungu ya Israeli ama Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Daudi aliposikia maneno yale hakuwa na amani. Ndivyo alivyo Mkristo yoyote atakaposikia Mungu wake anatukanwa, anakosa amani. Amen. Akamuuliza ndugu yake, bro, mbona yule Mfilisti asiyetahiriwa anatukana wana wa Israeli, anatukana watu wa Mungu, anatukana Mungu wetu? Kwa nini? Bwana asifiwe. Kwa nini atutukane? Kwa nini atukane Mungu wetu? Kwa nini? Kwamba wewe nawe tayari umeanza kazi zako, umeanza ujeuri wako, umeanza shida zako. Hebu tulia, maana ni mtoto mdogo. Akaenda kwa mwingine, kwa nini inakuwaje Mungu wetu anatukanwa na lile jitu ambalo hata kutahiriwa hajatahiriwa, inakuwaje? Wewe nawe hebu tulia, hebu enda huko, hebu nipatie nafasi, nipatieni nafasi. Yule atakayemuua mtu yule atapewa nini? Amesikia mmoja wao akisema atakayemuua mtu yule atapewa utajiri mwingi sana na mfalme, pia ataozeshwa binti ya mfalme atakayemuua jamaa yule. Bwana asifiwe. Na Daudi akasema nipatie nafasi niende kule. Amen. Akaenda kwa mkubwa wa Abneri, mkubwa wa jeshi la Wafilisti, wa Israeli, akaomba apewe ruhusa ili aende akakabiliana na lile jitu. Kauliza, kwani wewe mtoto wa nani? Mtoto wa nani yule? Mimi hata sijui mtoto wa nani. Abneri anaulizwa na Sauli, kwani mtoto wa nani yule? Mbona namuona? Sijui. Akaenda akapewa manguo, akapewa nguo ya kivita, akapewa manguo ya kivita akavaa, akaona huu ni mzigo, akavua. Bwana asifiwe. Akateremka mbio pale kwa mto, akaokota mawe yake matano, akaingiza kwa kikoba chake cha uchungaji. Akatazama hivi, anamuona nani? Goliathi. Bwana asifiwe. Alipomtazama Goliathi, Goliathi naye anakumtazama Daudi, neno la kwanza Siku hii ya leo nitakuua na nyama yako nitawapatia ndege wa angani. Siku hii ya leo nitawaua, mtajua mimi ni nani. Akatukana miungu ya Israeli. Bwana asifiwe. Akatukana baba yetu, akamtukana Yehova, akamtukana Mungu na akatukana majeshi ya Israeli na akatukana wana wa Israeli. Kijana Daudi akasema maneno matamu sana nayapenda. Wewe unanijia mimi. Amen. Wewe ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliwatukana. Siku hii leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Bwana asifiwe. Haya maneno ni mazito sana. Na akachukua lile jiwe lake akarusha, lile jiwe likaenda sawasawa. Kumbuka huyu ni mwanajeshi aliyeanza vita tokea ujana wake. Katika Biblia inasema hivyo. Ni mtu ambaye ana ujuzi, ana experience ya vita. Kama ni karate, amesoma karate kisawasawa. Kama ni kuhandle silaha, amehandle silaha mbalimbali, yuko sawa. Kama ni taekwondo, amefanya taekwondo, boxing, yuko sawa. Vita, amepiga vita, ni mkubwa, ameajaliwa na ukubwa wa mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ungemuona tayari ungetoroka mwenyewe. Amen. Na aliporusha lile jiwe, amejihami na nguo zake za vita, lakini aliporusha lile jiwe kwa neema ya Bwana, lile jiwe likaenda sawasawa kwa kichwa chake na akaanguka akafa. Daudi akakimbia mbio, akamkanyaga juu yake, akasimama, hana chochote eh? Akafuta upanga wake yule Goliathi, akamkataa kichwa. Amen. Bwana asifiwe. Wafilisti, majeshi wa Wafilisti walipoona vile, wakatoroka mbio sana, mpaka wengine wakafa wenyewe wakikimbia. Hai iyefu zimukuluhira jakalaviria. Yeye ambaye tumtegemea hata dakika mbili hazikuisha, imekuwa ile, na sisi je? Wakakimbia mbio sana. Jamaa akachukua kile kichwa cha yule Mfilisti, akaenda polepole akimtukuza Bwana, akienda polepole akimwabudu Bwana mpaka pale kwa yule kiongozi aliyekuwa ni nani? Sauli. Kaulizwa, wewe ni mtoto wa nani? Na akawa ameshinda kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kuangalia mambo machache sana hapa mchana wa leo. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni anayemtegemea Bwana humtanguliza Bwana katika kukabiliana na changamoto zote anazokabiliana nazo maishani mwake. Amen. Anayemtegemea Bwana wakati anapokabiliana na changamoto, wakati anapokabiliana na majaribu, wakati anapokabiliana na misongamano ya dunia, yeye humtanguliza Bwana. Bwana asifiwe. Haji mwenyewe Daudi akajiangalia, hata kama naliua simba, hata kama naliua dubu, amen, hata kama nina ujuzi wa kukabiliana na wanyama wakali mwituni, lakini si ujuzi wangu utakaonisaidia. Bwana asifiwe. Lakini si umaarufu wangu Asifiwe. Amen. Alisema mimi nakuja, hata kama unakuja njoo, hata kama unakuja kwa fimbo njoo, hata kama unakuja kwa mkuki njoo, hata kama unaniletea upanga njoo, mimi nakuletea jina la nani? Amen. Bwana asifiwe. Nakuja kwa jina la Bwana, jina la Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana, nalitanguliza mbele yangu, ninakuletea hilo. Na siku hii ya leo Bwana anaenda kunikatia kichwa chako, kitakuwa mikononi mwangu, na kichwa chako nitawapa ndege wa angani. Bwana asifiwe. Maana si akili yangu, si elimu yangu, si ujuzi wangu utakaonisaidia katika changamoto za maisha, ni jina la Bwana litakaloweza kunisaidia. Daudi akayajua hayo, sio mimi na ujuzi wangu wa kuua simba na dubu, lakini ni Bwana ndiye atakayeniwezesha. Hata kama nina ujuzi sana wa kuua simba na dubu kule mwituni, lakini hao majeshi wote wameshindwa kukabiliana huyu, mimi ni nani? Wacha basi kuanzia leo nikamlete Bwana. Pengine hawa wamekuja kwa ujuzi wao, wamekuja kwa fahamu zao, wamepeleka elimu zao za vita, lakini mimi ninakuletea Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ninamleta kwako kwa hiyo changamoto. Bwana asifiwe. Alishinda hakushinda? Amen. Wakati unapitia changamoto katika maisha ya kawaida, amen, ni nani unayemweka mbele? Ni nani unamtanguliza? Mtangulize Bwana kuanzia leo, mtangulize Yesu kuanzia leo, mtangulize Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kuanzia leo, maana yeye ni Bwana wa vita, atakushindania. Amen. Usipeleke umaarufu wako na elimu zako na fedha zako na ujuzi wako, enda umtangulize. Aliyemtegemea Bwana anafanya hivyo. Jambo la pili, anayemtegemea Bwana hana hofu na silaha za shetani. Anayemtegemea Bwana hababaishwi na silaha na mbinu za shetani. Amen. Bwana asifiwe. Hababaishi. Unakuja kwa upanga, unakuja kwa mkuki, unakuja kwa mshale, unakuja kwa komeo, unakuja kwa silaha zote ambazo unazileta ili ukaweze kunitatiza maisha yangu, lakini haya yote mimi hayatanibabaisha. Kwa nini? Ninajua Bwana ndiye Bwana wa vita. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Yes. Hata kama unakuja namna gani, wewe njoo tu, lakini havitanitishia, havitanifanya nikaendelea, nikasusia kuendelea mbele. Nitakabiliana na wewe. Sitatishiwa na mishale, sitatishiwa na upanga, sitatishiwa na visu, sitatishiwa na hirizi, sitatishiwa na mizimu, sitatishiwa na mapepo na majina yenu. Ninakabiliana vile vile, maana ninajua niliye naye ni nani katika maisha yangu. Juzi nilipoingia mchanganyiko, nilipoingia nikaambiwa huku mchanganyiko, huku mchanganyiko, muzazi. Kuna wazazi ambao wakija kama wana malalamishi, hata usigombane nao, vile atakavyosema yeye, wewe sema ni sawa tu, ili aende. Usione kwamba unagombana naye kwamba ati Kwamba hivi na hivi sheria za shule zinasema hii, ati basi uwekee sana tight mtoto wake. Bwana asifiwe. Amen. Lakini ukiwa na hofu ya matatizo na changamoto, utakonda bure, utakufa haraka. Amen. Lakini kuwa jasiri kama kijana Daudi anasema njoo, hata kama utakuja na vifaa gani, lakini mimi nitakuja tu, maana sina hofu na vifaa vyote vinavyovitumia. Mungu wangu ni Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Angalia kitabu kile cha Kutoka 14:14. Kinasema nini? 14:14.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana asifiwe. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Hata kama unakuja na silaha za namna gani, lakini mimi ninalolijua katika akili yangu ni kwamba Bwana anaenda kunipigania, ni kwamba Bwana anaenda kupigania kanisa, ni kwamba Bwana anaenda kupigania washirika. Kwa hivyo kama watakuja ni waje, lakini najua ya kwamba Bwana anaenda kutupigania. Amen. Bwana asifiwe. Tunapiganiwa na Bwana. Katika maisha yetu tunapiganiwa na Bwana. Amen. Katika nyumba zetu tunapiganiwa na Bwana. Katika afya zetu tunapiganiwa na Bwana. Katika huduma zetu tunapiganiwa na Bwana. Elimu za watoto wetu zinapiganiwa na Bwana. Afya zetu zinapiganiwa na Bwana. Kanisa letu linapiganiwa na Bwana. Kazi zetu na biashara zetu zinapiganiwa na Bwana. Vitu vyote vyetu vinapiganiwa na Bwana. Mwenzenu sipiganangi mwenyewe. Mwenzenu sipiganangi mwenyewe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Anayemtegemea Bwana hushinda. Anayemtegemea Bwana hufanya nini? Hushinda. Anashinda. Hawezi akashindwa. Anashinda. Kwa nini? Kwa nini? Anamtegemea Bwana. Ukiangalia kisa chote cha Goliathi na Daudi, amen, unaona kabisa kwamba Daudi alishinda. Na sababu ya Daudi kushinda si kwa sababu alikuwa na ujuzi, si kwa sababu alikuwa ni mkubwa, si kwa sababu alikuwa ana experience, si kwa sababu alikuwa anajua kupigana, lakini ni Bwana. Amen. Na ndio maana anasema anaye mtegemea Bwana kila wakati yeye huwa mshindi. Amen. Bwana asifiwe. Wakati wowote yeye huwa mshindi. Angalia Warumi 8:37. Tumalize hapo. Lakini katika mambo yote tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nirudie. Lakini katika mambo yote tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika mambo yote tutafanya nini? Tutashinda. Maana anayempigania Bwana, anayemtegemea Bwana, yeye kawaida Asifiwe. Kwa sababu sio yeye, lakini kwa sababu amemtegemea Bwana aliye mshindi na aliyeshinda na atakayeshinda na ni mshindi. Ndio wale watoto wadogo husema ni kitabu hiki, I am more than a, ni zaidi ya washindi. Sisi tunamtegemea Bwana. Nani unayemtegemea? Bwana sifiwe. Uliyemtegemea mama ni nani? Unayemtegemea katika ndoa yako na jamii yako ni nani? Unayemtegemea katika afya yako na wokovu wako ni nani? Unayemtegemea katika kazi zako na biashara zako ni nani, mpendwa? Unayemtegemea katika huduma na katika wokovu ni nani? Unayemtegemea katika maisha yako wewe ni nani? Amen. Anayemtegemea Bwana hushinda. Mimi na wewe ni zaidi ya washindi. Amen. Kanisa letu ni nini? Kanisa letu laitwaje? Kwa sababu wale walio ndani ya kanisa hilo ni na si washindi tu, lakini ni zaidi ya. Kwa nini? Wamemtegemea Bwana. Mungu akubariki unapomtegemea Bwana kuanzia leo. Tusimame.